Mbele ya skrini yako hapa, kama jinsi unavyoona, hao ni wazee nguli wa kimichezo wa kata hii ya Mlembule. Tuone nini ambacho wanaenda kuzungumza nasi kwa wakati huu. Jamani, habari ya saizi?
Habari nzuri.
Naona mmechangamka vizuri, mmekunywa chai yenu nini ile?
Tumekunywa. Alafu kitu kimoja, mimi kwa jina naitwa Leonard Nyambita.
Ehe. Ndio.
Simba naielewa vizuri sana, Yanga naielewa sana sana nazo. Ni timu ambazo maarufu sana katika Dar es Salaam pale. Simba imeanza muda mrefu sana, inaitwa Sunderland.
Sunderland.
Sasa hivi hapa inaitwa Simba, lakini zamani ilikuwa inaitwa Sunderland. Ila kitu kimoja, kitu ambacho kinawafanya mpaka wachezaji wanakuwa dhaifu, malipo yanakuwa madogo, viongozi ndio wanakuwa na malipo makubwa zaidi kuliko wachezaji wenyewe. Ndio maana unakuta timu zinadhoofika,
Rudia tena hapo, yani hebu nini kwamba viongozi
wanakuwa ndio wana malipo makubwa kuliko wale wachezaji uwanjani ambao wanaumia. Ndio maana wachezaji mpaka wanafanya nini? Wanakuwa hawana ile nguvu ya kufanya nini, ya kuendeleza soka.
Hivi unaonaje kwa alichokisema huyu mzee mwenzio hapa? Na wewe una mchango gani kuhusu hii Simba yetu ya sasa hivi ambayo inaelekea kufeli kwenye huu msimu, kupoteza makombe yote ya ligi kuu ya NBC, kombe la Muungano, lakini pia walishiriki kombe la shirikisho barani Afrika, pia waliweza kuchemka kwenye ardhi ya New Amaan Complex iliyoko pale Zanzibar. Nini maoni yako kuhusu Simba ya leo hii? Mzee mwenzio kazungumza kwamba viongozi wanajilimbikizia mishahara mikubwa kuliko wachezaji, na ndio maana wachezaji wanakuwa hawana morali ya kujituma kama vilabu tu vingine vya hapa nchini Tanzania. Nini wewe maoni yako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia hii Wasamalia TV?
Mimi naitwa Michael Bernard Mwakapalila.
Ndio.
Mtazamo wangu zaidi zaidi, kwanza ile kubadilisha wachezaji na kusajili, maana watu wanakuwa bado hawajachukua control ya kwenda nao kwamba wakifika kule ampe vipi, na kikubwa nacho hicho ndio kinachosaidia usajili, kwa sababu kubadilisha kila wakati mkisha zoeana, ukibadilisha mgeni haelewi njia ya kwenda. Kwa hiyo inabidi hapo labda wajitahidi sana wanapobadilisha wawe na akiba kwanza mwingine, kwamba wanapobadilisha awepo mwingine anayeshika namba ile nyingine.
Sio kuwafagia wote.
Ndio.
Kwa hiyo hii viongozi unaonaje, benchi la ufundi mpaka CEO mwenyewe ambaye ni Mo Dewji, wewe unaonaje system ya uongozi wa klabu hii ya Simba?
Uongozi kwa kweli kwa sasa hivi tunaweza kuona ni mzuri, ila kwa sababu huko mbele unaenda vizuri, ila tatizo kubwa ni wachezaji kubadilisha, maana control yao ile inakuwa haiendi inavyotakiwa. Ndio.
Mmepoteza hata kombe moja msimu huu, hata kikombe cha kabatini mmeshindwa kuchukua. Changamoto nasema kwa sababu ni kubadilisha kwa wachezaji. Mbona vilabu vingine vimeenda vizuri kama Singida Black Star wameingia mpaka fainali kwenye kombe la CRDB Federation. Wewe unasema kwamba ni kubadilisha, lakini mzee mwenzio anasema kwamba changamoto ipo kwa viongozi, wanajilimbikizia mishahara mikubwa kuliko wachezaji.
Hiyo kwa kweli tukisema hivyo, kwa sababu yule mchezaji anaposajiliwa anakuwa ameridhika na kile kiwango.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba
Bwana, umesikia mzee mwenzio hapo, hebu kwanza mjibu kwanza yeye hiyo nani?
Mimi nafikiri ile ameridhika na kiwango kile, lakini kiwango kinakuja kinashuka kidogo kidogo kutokana na nini? Na wakati anavyoona wachezaji wenzake wanavyopata nini? Mshahara mkubwa wenzao wanakuwa na mshahara mdogo. Ndio maana inakwenda mpaka inafikia kipindi hicho.
Kwa hiyo nini maoni yako kwa hasa kwa huyu mwenyekiti huyu wa wanachama Bwana Murtaza Mangungu
Maoni yangu ni mimi nilikuwa naona hivi
ajiuzuru?
Asijihudhuru mapema, aangalie wasitake kupata mafao makubwa kuliko wale wanaumia.
Maana wachezaji uwanjani ndio anaumia, sio wewe uliokaa mtazamaji tu na kesho unaangalia tu ndio unachukua mafao makubwa kuliko mchezaji. Ndio maana inakuwa hivyo. Ndio maana hata wachezaji anakwenda nchi za nje, anakwenda nchi za nje kutokana na nini?
Malipo makubwa.
Malipo makubwa. Sasa iwapo utakuwa unabania ile hela, mchezaji lazima wanakuwa hawana nguvu za kucheza uwanjani. Na ndivyo ilivyo.
Mbona Yanga wanafanikiwa kwa asilimia kubwa sana, Simba wanapotea? Tumeona msimu huu wamepotea kabisa, yani hawana cha kushika. Yanga wanafanikiwa au ni mwekezaji GSM yuko vizuri kuliko huyu Mo Dewji?
Mimi ninavyosema Yanga wako vizuri kwa kuwa viongozi wao wanafanya nini? Wana wajali. Sasa Simba hawajali wale wachezaji, wanajijali wenyewe, viongozi wale wanajijali kuliko wale wanaowaletea mafanikio. Maana wale wachezaji uwanjani ndio wanaleta mafanikio zaidi kuliko wewe. Wewe unaleta kiongozi, unaleta mafanikio gani? Kama sio mchezaji uwanjani, yeye anavunjika mguu, mara anambeba. Ni nani mwenye mafanikio zaidi? Ni wewe kiongozi au ni mchezaji?
Ni mchezaji. Kwa hiyo watie salari ya kutosha kwa wachezaji kama Young Africans.
Na ndio kawaida. Sasa hivi hapa ndio maana wachezaji wanaondoka wanakwenda nchi za nje kutokana kuna salari kubwa zaidi kuliko hapa. Kwa kuwa wanaona kwamba tunaharibu miguu yetu, tunaweza kuvunjika mguu, sina jinsi wala nini, ili niende nchi za nje nikipata milioni 5 kwa mwezi sio mbaya. Sasa ndio maana mimi nasema kwamba viongozi lazima wawe makini sana kuangalia wachezaji, sio wajiangalie wenyewe kwenye maofisi. Wasijiangalie wenyewe kwenye maofisi. Kwenye ofisi sawa, mnaweza kukaa mkaweka nini yenu ya kufanya nini, kamilisha timu yenu.
mipango
Sasa hakuna mpangilio mnaipanga ya kwenu nyinyi wenyewe viongozi, ya kula nyinyi. Je, mchezaji anayewaletea faida je? Kwa nini hamna mpangilio hiyo? Ndio maana timu zinadhoofika kutokana na mipangilio mibovu.
Bwana, umemsikia mzee mwenzio akiwa anaunguruma na kuweza kuilaumu au kulaumu uongozi wa klabu ya Simba, na wewe unasema kwamba changamoto kubwa ni kubadilishwa kwa wachezaji kwa mkupuo mmoja badala ya kufanya kureplace kwamba akitoka mchezaji huu basi kuna mchezaji wa akiba ambaye inatakiwa ampokee mgeni ili spidi iweze kuendelea. Sasa wewe unamtazama vipi sasa rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mo Dewji, aendelee kuidhamini Simba au kama vipi tu aachie ngazi aje mtu mwingine?
Mimi kwa wazo langu nasema asitoke, ila ajaribu kuwa makini kubadilisha anapotoa wachezaji, angalie yupo spare ambaye ile namba isiyumbe.
Lakini tazama wachezaji wote ambao wanasajiliwa kwenye klabu ya Simba wanatoka kwenye vilabu vikubwa sababu, na ndio maana ananunuliwa milioni 200, milioni 300 na anakuja kulipa mshahara zaidi ya milioni labda 20, 15. Ina maana ni wachezaji ambao anatoka klabu hii anahamia klabu hii. Kwa mfano sasa hivi tukimzungumzia Faisal Salum, alikuwa Azam, alitoka Young Africans akaingia Azam, na sasa hivi anatoka tena Azam anarudi wapi? Young Africans. Ina maana ni mchezaji ambaye ni mzoefu, anajua kabisa kwamba nini cha kufanya anavyoenda kwenye klabu kingine. Sasa hii ni sawasawa kweli, inaweza kawa ndo sababu ya kuweza kufeli kwa klabu ya Simba.
Hiyo ni kweli. Kwa sababu watu msipoelewana kwanzia hamjazoeana, ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo unaweza ukawa mchezaji bora, lakini kama hakuna muunganiko wa timu ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Na muunganiko wa timu unachukua muda gani? Na fikiri tukitazama protocol za makocha wanasema kwamba muunganiko huo unachukua miezi 3, siku 90 kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Sasa ya Simba mpaka sasa hivi ni mwaka mmoja, wapo kwenye muunganiko. Hebu Hili swala hebu tuliweke sawa hili.
Sasa hapo nafikiri kocha mwenyewe labda angeona hivyo anaweza kuchambua sasa afanyeje. Ndio.
Wewe ushauri wako kama mzee wa klabu ya Simba, wewe unataka Simba yako iende mbele. Sasa nini mfanye kama nyinyi wazee wa Simba?
Mimi na ambacho naomba wafanye, yani katika wachezaji katika namba moja lazima wawepo wawe na watu wawili ambao imara. Hata wakitoa mmoja anakuwa bado yupo mmoja.
Kwa hiyo wewe maoni yako ni usajili sasa uongezeke kwa kasi.
Ndio ninavyosema.
Okay.
Uongezeke kwa kazi kwa ili kila namba ikiwezekana wawepo hata lipea hata wawili. Ndio.
Bwana, faida kwa mzee mwenzio ulioipata ni hiyo kwamba wakazane kutia usajili wa kutosha. Je, wewe kwa muono wako hata wakimchukua Didi Drogba mpya au wakimchukua mchezaji kutoka nje ambaye wakamnunua mpaka milioni 400 kwa mfumo wanaosema huu, je, Simba anaweza mwakani akatimiza malengo?
Kitu kimoja. Maana kwenye timu kuna mambo mengi sana. Na yale mambo inabidi umfurahishe hata yule anayefanya yale mambo.
Ndio.
Ndio, ingawaje kutakuwa na mfumo mpya wa kubadili nini na nini. Lakini utakuta kipindi kingine mchezaji yule aridhiki na kiwango kile ambacho alichonacho.
Kama kuna pesa zilitolewa na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kuna pesa ambazo zimetolewa kama bilioni si bilioni 2 au 4 au 3 hivi, lakini wachezaji hawakuweza kupata ile salari yao. Yale yalikuwa ni marupurupu ya wachezaji, lakini wachezaji pia hawakupatwa. Ni sababu hiyo,
unaelewa hapo? Je, iwapo ile ilitolewa kwa ajili ya wachezaji, leo hii hapa yale marupurupu yote mnapata nyinyi viongozi. Mimi niliyeleta marupurupu yale sipati. Lazima nicheze jinsi ninavyopenda, hata mpira nipige pembeni, afadhali iwe hivyo hivyo. Kwa kuwa marupurupu yote mnachukua nyinyi viongozi. Kwa nini mnachukua nyinyi wakati marupurupu yale ni asisi ambao tunafanya nini? Tunacheza michezo ile, na michezo ile ni kwa ajili yetu na Watanzania mzima. Leo hii hapa kuna wengine ambao hawaendi uwanjani, wameshiba matumbo, wanakaa wapi? Vilabuni, wanakunywa bia kwa ajili ya marupurupu yetu ambao tuko uwanjani tunacheza. Sasa hiyo inakuwa nini hapo? Inakuwa lazima mchezaji yote lazima afanye nini? Asiwe na mori ya kucheza mpira.
Morali. Bwana, ni wazee wangu wa Dodoma huku wilayani Mpwapwa kata ya Mlembule, kitongoji cha kitongoji gani hiki?
Kitongoji cha Mpwapwa, yani
kitongoji hiki kijiji namba 30. Bwana, hiki ni kitongoji cha namba 30 kata ya Mlembule wilayani Mpwapwa, tuko Dodoma. Wasamalia inaenda kumulika, inamulika kila kona mwa Tanzania. Hao ni wazee wametoa ushauri wao juu ya klabu ya Simba kutokufanya vizuri msimu huu, kupoteza kila aina ya kikombe ambacho kilichokuwa kimeandaliwa kwenye msimu huu. Ulikuwa nami Profesa Mandela hapa nikiwa ninakuletea kila habari, lakini pia kuna nyongeza kidogo.
Yaani kama ndio walikula zawadi za wachezaji hapo wamekosa. Ni kinyume hicho.
Ni kinyume hicho.
Ndio.
Kwa hiyo Mangungu ajiuzuru.
Ajifikirie kama atawarudishia awarudishie, maana hicho ni kinyume. Mtu mzawadiwa mpe aliyezawadiwa. Ndio.
Bwana, ndo kama jinsi unavyoona wazee wa kata hii ya Mlembule, kitongoji cha namba 30 bado wanahitaji Mangungu, kama ikiwezekana basi aweze kujihudhuru tu, kutokana kwamba ufanisi wa klabu ya Simba kwa sasa umeshuka kwa asilimia kubwa. Basi lakini pia tutaendelea kuongea na wazee wengine mbalimbali tuweze kuona maoni yao yako wapi juu ya hii klabu yetu ya Simba.